Wewe si Muislamu, ni Mkristo. Soma Biblia, fungua Biblia. Kuna baadhi ya Wakristo wanapangiwa mpaka mipaka katika kusoma ile Biblia. Yaani mtu anaambiwa kwa wiki utasoma aya fulani, aya fulani, aya fulani. Kila Jumapili utasoma aya fulani, aya fulani. Hawapati nafasi ya kuwa huru kuisoma ile Biblia. Lakini kama Mkristo ataamua kuchukua Biblia na akaisoma Biblia, hawezi kuamini chochote katika kinachonadiwa kwenye Ukristo. Mfano, Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu, lakini imani haitokani na maandiko matakatifu. 8:40 Yohana, Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo kweli. 23:19 Hesabu inasema Mungu si mtu. Kwa Biblia inasema Mungu si mtu na Yesu anasema yeye ni mtu. Sasa we kama unapata nafasi ya kuisoma Biblia hauwezi kukubali kuwa Yesu ni Mungu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Karibuni sana katika utazamaji ulio bora. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo. Alhamdulillah, siku ya leo niko na furaha tele kwa kuwa niko na mwalimu wangu hapa ambaye wengi mnamjua na ni mwalimu katika elimu ya mjadala sana sana na elimu zingine za Kiislamu. Na unaposikia mjadala ni baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo ukimkuta kwenye Qur'ani mashallah, na vile vile katika vitabu vingine vya imani ndo usiseme, walillahi alhamd. Kwa jina anajulikana kama Sheikh Said Juma Kinyogoli. Sijui kama nimetamka vizuri, lakini bila kusema sana nimkaribishe aweze kusalimia watazamaji. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na salamu nyingi sana watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli hii ambayo ina utukufu mkubwa katika kuhakikisha ujumbe unafika. Naam,
Naam, karibu sana ndugu yangu, na ujisikie upo nyumbani, japo mimi ndo nimekaribishwa.
asante sana. Karibu.
Hapa tupo katika nchi ya Tanzania. Nipo kwenye ziara ya hapa na pale kuwatembelea ndugu zangu Waislamu na vile vile harakati zingine. Kwa hivyo tuko hapa ili tuweze kusikiliza baadhi ya hekima alizojaliwa Sheikh wetu, maana wametutangulia kwenye dawa, na sio vibaya unapotembea vile vile kuweza kusikiliza wakubwa zako wanayapi ya kusema, ukajifunza mawili matatu kadiri atakavyokuwa amejalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kwanza, sijui Sheikh wangu ulianza lini hii kazi ya dawa, na labda nini kilikupelekea ama msukumo upi ulikufanya wewe kujitosa katika ulingo wa dawa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa upande wa maanake hiyo ni historia sasa. Kwa upande wa kimukhtasari, kwa upande wa historia ya mimi kuingia katika ulimwengu wa dawa ni miaka mingi.
Kimukhtasar. Naam. Naam.
Nakumbuka mara yangu ya kwanza kabisa kusimama jukwaani ilikuwa ni mwaka 1995.
Naam. 95.
1995.
Na sasa tuko 25.
Manake ni miaka 30 tayari imepita.
Mashallah.
Na nilikuwa kijana mdogo sana, nasoma shule ya msingi Vingunguti A. Na chanzo, unajua shuleni kuna wale walimu wanakuja kufundisha dini.
Naam.
Sasa sisi shuleni kwetu kuna kipindi fulani mwalimu wa dini alikuwa ni Sheikh Hashim Saidi Mbonde. Sheikh Hashim Mbonde maarufu sana. Sasa alipokuwa anatufundisha vile vipindi vya dini, akawa anatufundisha na masala ya Bible haya nini na nini.
Naam.
Katoka tafrani pale shuleni kidogo akaondolewa. Alipoondolewa, kwa sababu sisi tulipenda sana yale mambo, akafungua darasa msikiti wa jirani na ile shule. Tukawa tumeenda kule, ilikuwa 94 hiyo.
Naam.
Tukaendelea na 95 yote tukaendelea, kisha tukawa wahadhiri wazuri.
Naam.
Sasa kwa mara ya kwanza alinichukua na kunipeleka katika jukwaa la Khidma Dawati Islamia. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1995.
Naam.
Ilikuwa ni Christmas.
Naam.
Ndio nilipanda kwa mara ya kwanza. Kwa dawa mimi kwa ujumla kuingia kwangu chanzo ilikuwa ni shule ya msingi.
Mashallah. Na kwa kuwa watu wengi huniambia Ramadhan, sijui mmesomea wapi dawa, na mimi ningependa nijifunze elimu ya mjadala. Kwa kweli mimi sijawahi kuingia chuo, na kwa kweli mimi nimejifunza kwenye mihadhara. Sasa wewe ungemshauri vipi mtazamaji ambaye huenda ni potential dai, na makusudia kwamba ni mtu ambaye anatamani kuwa mhadhiri ama mlinganiaji, ni njia gani rahisi ya mtu kuanza kazi hii? Maana wengi wamesoma Qur'ani lakini Biblia hawaijui.
Katika nchi yetu ya Tanzania, kipindi cha nyuma tulikuwa tuna madarasa haya ya kusomesha huu ulinganiaji. Kwa tuna walimu wazuri tu kama marehemu Sheikh Musa Huseni, lakini pia kina Sheikh kama kina Yusuf Omari, kina Hashim Bonde, hivyo walikuwa wana madarasa ya kufundisha.
Naam.
Sasa labda kwa sababu ya mazingira, majukumu na mambo kubadilika, kale madarasa hayapo tena. Kiufupi, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, zinaweza zisiwe rasmi, lakini ndio nilizo nazo.
Naam.
Hakuna darasa lolote rasmi la kuwafundisha watu mijadala Qur'an na Bible kwa nyakati tulizokuwa nazo.
Naam.
Lakini unaweza ukamtafuta mtu ambaye unajua huyu ni mwalimu mzuri kwenye mambo haya, akinifundisha mimi nitaelewa na namuelewa sana, akakufundisha. Yani sasa hivi kila mtu anakuwa na wanafunzi wake kwenye zile harakati zake, mmoja mmoja, wawili, na kazi zinakwenda hivyo.
Ndio.
Madarasa rasmi kwa maana ya vyuo ambavyo viliratibiwa hapo mwanzoni, sasa hivi havipo tena.
Vizuri. Sheikh, siku hizi nafuatilia kwenye mitandao lakini naona elimu ya mjadala ama dawa kwa mfumo wa kujadiliana Wakristo na Waislamu ama Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sio Wakristo peke yao, hata na wale wapagani wasiokuwa na dini. Sana sana ilianza hapa Tanzania, na kipindi hicho mimi nilikuwa niko mdogo sana na nilikuwa vile vile sijasilimu, na nimekuja kuziona kanda za mafundisho yao baadaye, baada ya kusilimu.
Ndio.
Kwa hivyo bimaana nilipokuwa Mkristo nilikuwa sina habari. Imekuwaje tena siku hizi hatuoni mijadala katika nchi ya Tanzania baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu?
Mijadala ipo inafanyika, lakini kwa nini mpaka we unadhani hauioni? Ni kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana yametokea hapa katikati. Unajua, mijadala ya zamani ilikuwa Waislamu tunaandaa mihadhara, alafu wale Wakristo, wapagani na madhehebu mengine tunawaita, wanakuja na maswali yao, wanauliza, tunawapa majawabu.
Naam. Naam.
Kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, ikafika mahala sasa kwamba wale Wakristo na wao wakawa wanaandaa, yaliibuka makundi hapo katikati, kama Biblia ni jibu, Injili kwa wote, sijui nuru, si vitu gani.
Naam. Ndio.
Sasa ikawa nalazimika kufanya ile mijadala ya kupeana muda.
Naam.
Sasa ile mijadala haifanyiki nyakati zote, na katika ile mihadhara yetu pia, kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira, ikawa imepoteza ile nafasi.
Naam.
Muda hautoshi kuelezea sababu, lakini na maelezo ya kina kabisa kuonesha ni kwa nini ilipoteza nafasi, kwa sababu huu utandawazi nao pia umechangia kuwafanya baadhi ya watu washindwe kuona umuhimu wake, support ikawa imekosekana, makundi yanaharibikiwa na vifaa, hayapati nafasi tena ya kupata vifaa vingine na vitu mfano wa hivyo. Ikafika mahala ikawa imeshindikana. Na kuna kitu pia kiliingia baadaye, watu walikuja kupokea ile mihadhara ya mawaidha ya Waislamu kwa Waislamu, ambayo haikuonekana kupendeza kuchanganywa na ile ya kuwahubiria Wakristo, ndio inayofanyika sasa hivi. Na mengine pia kaja mihadhara hii ambayo ya kuhubiri tiba, tumeona bwana. Sasa katika kila hali ukiona kitu kimoja kinaondoa kingine, kinakuja kinachukua nafasi na vitu. Sasa kwenye mijadala ile ikabakia zile debate, mnaitana katika ukumbi wa Kristo na Waislamu kule, basi mambo ndo yanakwenda hivyo. Kwa hivyo ni mabadiliko yamelazimisha isionekane ile mnasema kukurukakara minakasha ile, na badala yake ije katika hizi debate.
Naam. Sawa sawa.
Sasa debate tunakuta mwaka debate mbili tatu, watu wanakuwa hawakati kiu, lakini kwa sababu sasa hivi zinahifadhiwa mitandaoni, mtu anayetaka anapata. Na pia Nitoe nafasi hiyo kushukuru baadhi ya wahadhiri ambao Mungu aliwapa kama maono, wakakaa chini na kuandaa vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikadumu na kuwasaidia watu.
Naam.
Mfano ni wewe mwenyewe, wewe haukuwa Muislamu zamani, lakini baadaye ukaingia katika Uislamu, umefanya maandalizi ya hiki kitabu.
Naam. Naam.
Hiki kitabu ni Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Maana yake nini? Maana yake hapa umefanya ulinganishi Qur'ani na Biblia vyenyewe vinatoa mwanga gani kuhusiana na Uislamu. Yaani tukiitumia Biblia tunapata nuru gani ya kuelewa Uislamu. Tukiitumia Qur'ani tunapata mwanga gani wa kuelewa Uislamu.
Naam.
Humo ndani umeeleza mambo ya msingi sana, mambo makubwa sana.
Safi. Naam.
Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kitabu hiki kwa watu wa Tanzania ambao wanaweza wakataka kupata hii fursa ya kukisoma, kuna jambo kubwa Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 8 linaandaliwa katika jiji la Dar es Salaam.
Naam. Okay.
Hilo jambo linahusisha uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na mhadhiri mwenye jitihada, mwenye juhudi, ambaye awali alikuwa Mkristo, baadaye akaingia katika Uislamu kutoka katika nchi ya Kenya. Basi patafanyika pia uzinduzi wa kitabu kikubwa ambacho kimekusanya kurasa takriban 350, takriban kurasa 350.
Naam, si.
Kitabu kimeshiba mafundisho humu ndani yamekaa. Ukikamata kitabu hiki basi hata kwa wale ambao wanapata dhiki sasa hivi, nitapata wapi mwalimu wa kunifunza ili niweze, hichi kitabu kitakuwa mwalimu tosha kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo.
Vizuri, na kwa kuwa umegusia kitabu, maana hii ni zawadi yako vile vile, kwa ni mwalimu wangu, lakini na mtunuku hii zawadi kwa kuwa
Mashaallah, shukrani sana. Asante.
vile vile tumesoma vitu vingi sana kupitia kwao na baadhi ya mashekhe katika nchi ya Tanzania na Kenya, na ni kitabu ambacho kimekusanya mengi baada ya kukaa vikao vingi na kuhoji na kujadili na kufanya tafiti mbalimbali. Kwa hivyo ni kitabu ambacho nimekuwa nikijaribu kuhamasisha Waislamu, kwa kuwa swala la dawa pia limekuwa changamoto sana kusaidia dawa. Unaweza ukaomba watu saidieni dawa, saidieni dawa, lakini ukakosa mtu hata mmoja labda wa kukwambia mimi nakutumia hizo $100 labda kwa msafara labda kutoka hapa kwenda sehemu fulani, labda itasimamia petroli au mahitaji mengine ya dawa. Kwa hivyo mimi binafsi nikaonelea vitabu hivi ikiwezekana Waislamu wenye uwezo wakavinunua vikagawiwa bure ama vikatolewa bure bila malipo kwa wanaohitaji, inakuwa njia mojawapo ya kupata ama gharama za kuendeleza dawa na vile vile kuchapisha vitabu vingine.
Gharama za maandalizi dawa nyingine
Kwa hivyo anapatikana Muislamu anachukua vitabu 10 kwa bei ya Kenya, tunatoa kwa sadaka ya shilingi 1000. Kwa mtu wa nje huko, labda uko huko Marekani ama uko Uingereza, tunasema tunatumia dola 10 peke yake kwa kitabu kimoja, anapata mtu bure. Kwa hivyo akipatikana Muislamu kwa mfano akachukua vitabu 100, hizo ni dola 1000. Kwa hivyo hizo zinawezekana tukasema tunagawa labda dola 500 kuchapisha vitabu vingine na dola 500 zikaingia kwenye gharama za kuendeleza dawa.
nyingine dawa
Maana dawa nayo ina gharama nyingi. Kuna kusafiri na huendi peke yako.
sana sana.
Na sehemu nyingi tunaenda kama ni mashambani na mnakaa kama wiki moja, siku 7, na mko timu ya watu kama 4 5, na mnalala labda hoteli, mnakula na mmeacha familia, lazima gharama zitakuwa ziko juu. So unakuta kwamba unaweza ukachangisha na usipate. Lakini ikiwa Muislamu atanunua vitabu hivi, anaona na mimi pia nimepata nini, labda thawabu ya kushiriki kwenye dawa hiyo kwa njia nyingine, yani kama mara mbili vile, nimetoa na nimepata. Kwa hivyo sio vibaya kama uko hapo na ume naam, naam.
Na uzuri hapo hapo tumeona hichi kitabu, kuna mtu ana fedha anaweza kununua hiki akajisomea, lakini yeye hana ule utashi, hana utayari wa kujifunza yaliyopo humu na akayapeleka kwa watu wengine.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna mtu akipata hichi kitabu kitamsaidia sana kuhakikisha anakuwa msemaji na mfikishaji wa ujumbe, ila uwezo wa kupata hichi kitabu hana.
Hana.
Kwa hivyo wewe utakapokuwa umekinunua, pengine kitakwenda kumfikia mtu sahihi, na hapo kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Mfano kama Bwana Kaguo, wewe unaniuliza maswali lakini ghafla unaweza ukajikuta na wewe unaulizwa. Mimi nimeona jitihada zako.
Naam.
Mfano kuna video moja nimeiona kwenye channel yako, upo maeneo kuna yule bwana anasema yeye ni Mungu.
Naam.
Ni Nairobi pale.
Sio Nairobi. Kule ni maeneo ya magharibi mwa Kenya.
Inaonekana kama ni mji mdogo au kama ni kijiji kinachoenda kukua, ni mbali sana na mji mkubwa, si ndio?
Kutoka Nairobi takriban kilomita 400 hivi na kitu.
Sasa kilomita 400, maana kule ni maporini kule.
Ni mbali.
Umeingia maeneo sasa, maeneo kama yale bila usaidizi, bila nguvu, unafanyaje? Kwa hivyo watu wana haki sasa ya kutazama upya.
Yaani mimi husema, unajua mimi sipendi kuombaomba, na hata kama ni kuombaomba kwa ajili ya dini pia ni haki yangu kuitisha kwa ajili ya dini. Lakini mimi binafsi mimi na udhaifu huo kwamba nisimame mbele ya kamera, Waislamu toeni, leteni. Mimi ni nadra sana, labda kama kuna ujenzi wa msikiti, kuna madrasa na harakati kama hizo. Lakini kwenye kwamba naenda nataka petroli ya kwenda sehemu fulani, huwa ni ngumu sana mimi kumwambia mtu. Kwa hivyo fanya biashara zako, upate chochote, unaweka kwenye gharama. Lakini hebu niambie, lau kama Waislamu wangekuwa wanachangia, sababu unakuta kuna kama hii channel yetu alhamdulillah tuko na subscribers wengi kama 70,000 na ngapi sijui.
Ndio. Mashaallah.
Wacha tuseme hata subscribers 60,000 ni wasiokuwa Waislamu. Hawa subscribers 10,000 ambao ni Waislamu na wanatazama kila mwezi, kila mmoja akijitolea shilingi 100 ya Kenya, 100 hivi, ambao tuseme $1.
10. Ndio. Ndio.
Uone kama hizo gharama zinatosha kuzunguka Kenya na maeneo mengineo.
$1 mara 10,000 ni pesa za kutosha sana.
Inatosha. Lakini sisemi ni vibaya, lakini
Tena zitafanya ujumbe utangaze kwa amani kabisa.
sana sana. Kwa hivyo, kwa sababu jitihada ambazo tunafanya, sehemu ambayo tumefikia labda ni 1%. Kazi inahitajika. Kuna sehemu kama za Waturkana, kuna sehemu za Wapokoti, kule dawa bado haijafika. Kwa kuwa ni mbali, gharama zake ni nyingi na kuna risk pia. Unajua sehemu zingine pia una risk maisha yako. Lakini sababu ni kwa ajili ya dini, wewe umejitoa.
Ndio.
Unaona, ni kujitoa fi sabilillah.
Ndugu zangu Waislamu, maneno anayozungumza Sheikh Ramadhani Kaguo hapa ni dhima na tunaweza tukayachukulia ya kawaida, lakini kwa namna nyingine yanaweza yakawa mashtaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika hii channel, wewe fuatilia, achana na video hii ambayo unaitazama sasa hivi. Rejea nyuma, angalia video nyingine zilizopostiwa katika channel hii. Angalia namna anavyopita katika mapori, katika miji na vijiji. Angalia namna anavyofanya zile dawa mpaka zile za mtaani. Angalia namna watu wanavyotoa shahada, wanavyorejea katika Uislamu. Hii kazi anaifanya mtu ambaye awali hakuwa Muislamu, hakuzaliwa katika Uislamu, lakini baada ya kuingia katika Uislamu ni kama vile amepokea ule wito wa Mwenyezi Mungu. Kazi aliyoifanya mpaka sasa ni kubwa sana. Sisi tunafanya harakati zetu, tunakwenda, tumezaliwa katika Uislamu, lakini kuna baadhi ya vitu huyu bwana anavifanya kwa ukubwa wa zile juhudi, sisi hatujawahi kuvifikia. Mfano hii shughuli anayofanya ya dawa kijiji kwa kijiji ameifanya ambao wahadhiri wengi wakubwa katika nchi ya Tanzania, ambapo tunasema katika mahubiri haya ya minakasha ndo asili yake, hatujafikia kuyafanya hayo. Sio nataka mpaka maspika yafungwe pale, watu waitwe tena kwa magari mabarabarani huko wajae pale, ndo mtu unapanda pale unapigwa takbir, Allahu Akbar, shangilia. Lakini huyu bwana anakwenda kuzungumza na mtu mmoja, yeye na huyo mtu wako. Hii kazi ni kubwa sana. Mfano wake ni kama kile kipindi ambacho Mtume aliwatoa maswahaba sasa kwenda katika ile miji, katika kipindi cha ujenzi wa Uislamu. Uislamu unajengwa, na katika nchi aliyopo huyu pia Waislamu sio kwa asilimia kubwa, na kuna miji kama ile anakwenda. Kuna moja niliona unaenda, kila unayemzungumzisha wale wasichana anasema mimi nilikuwa Muislamu, baadaye nikaacha dini, nikaacha dini. Kwa sasa kumbe Waislamu ni wachache, na bado hao hao wachache kuna mazingira yanayofanya waache dini. Huyu mtu anastahili sana kusaidiwa, na hii taasisi yake kwa ujumla inastahili sana kusaidiwa. Mimi inshallah, alhamdulillah, katika kongamano letu tuliloliandaa kwa ajili ya uzinduzi wa hichi kitabu tutapata nafasi ya kuzungumza mengi sana mazito na kuwaonesha watu jitihada na kazi zake anazozifanya katika kuunusuru Uislamu. Aungwe mkono, mtuunge mkono juhudi zote kwa ujumla, lakini huyu bwana afanyiwe wepesi katika zile njia ambazo ameshazianza kuziendea katika nyakati tulizokuwa nazo.
Naam, shukran sana kwanza kwa nasaha hiyo. Na Waislamu kama alivyosema Sheikh, sitaki nisisitize sana kwa sababu yeye mwenyewe kazungumza kwa lugha yenye kueleweka, Kiswahili fasaha, hapa ndo penyewe.
Na sisi kule Kenya tuna matatizo sana kwenye lugha.
Mm. Mm.
Anaweza mtu akasema mimi sikuelewa hicho Kiswahili. Unajua ukija hapa Tanzania wakati mimi nasema huyu anasema Kikenya. Sasa Kikenya mimi sijui ni lugha ipi, lakini tunajua Kiswahili chetu matatizo matatizo.
Mm.
Unajua kule kwetu ukisema naenda kwa nyanya, yani huku ndo waenda kwa bibi.
Kikenya. Mm. Naenda kwa bibi.
Bibi kule ni nyanya.
Mm.
Alafu ukisema kule tena bibi ni mke.
Mm.
Sasa unaona
Ah, okay. Yaani imepinduliwa nyanya bibi, bibi nyanya.
lugha inapinduliwa. Ndio. Kwa hivyo bibi huku ni shosho.
Sawa sawa.
Shosho ni lugha ya kwetu kule kukusudia bibi.
Eh. Mm. Eh.
Lakini ukisikia bibi Kenya ni mke.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno ambayo yanapishana pishana.
Okay, sawa.
Kwa hivyo Sheikh ameeleza vizuri, mashallah. Hiki kitabu kinaenda kwa $10 tu kwa mtu ambaye anataka kufadhili dawa. Na vile vile tuko na mikakati ya kuweza kufungua madaris ama sehemu za kuwafundisha watu elimu ya mjadala. Nigusie tu kidogo Sheikh, kwa kuwa umegusia mambo ya dawa, maana sasa naona umenigeuzia. Wewe ndo nilikuwa nikuhoji, lakini naona ukanigeuzia kibao, lakini pia ukanikumbusha jambo muhimu sana.
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Kuna sehemu ambazo tumeingia. Sawa, mimi nimesilimu, sikuwa Muislamu, na familia yangu yote, hakuna katika wazazi wangu na ndugu zangu hakuna aliyesilimu.
Ndio. Mm.
Lakini kando na familia wengi wamesilimu. Na kuna sehemu tumeanzisha misikiti ambapo hakuna Waislamu, lakini leo unakuta kijiji kimekuwa na Waislamu wengi. Kwa hivyo msikiti una Ijumaa unaswaliwa na inakuwa ni hatua kubwa sana.
Mm.
So tunazidi kuhimiza Waislamu. Kuna sehemu nyingi sana zinahitaji madrasa na misikiti. Watu wamesilimu, unakuta kijiji kina Waislamu wengi, lakini ni watu wa kusilimu, hawana mwongozo. Kwa hivyo wanabaki tu majina kwamba mimi nimeitwa Abdalla, mimi ni Saidi, lakini hajui chochote kwenye Uislamu.
Mm. Hajui chochote.
Kwa hivyo wale wasiokuwa Waislamu na wao vile vile wana jitihada.
Mm.
Sisi tusipofanya jitihada, wao wanaendelea kufanya jitihada zao kuwatoa katika Uislamu, kuwarudisha katika giza.
Ndio.
Wakati sisi tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tuwaite, tuwatoe kwenye giza, tuwalete kwenye nuru kupitia hii Qur'ani. Kwa hivyo ndugu zangu, tushirikiane katika hilo, na nataka nirudi kwa Sheikh vile vile aweze labda kutoa nasaha kwa wale ambao si Waislamu. Nataka walinganie, wavute inshallah. Labda mtu akitaka kuwa Muislamu afanye nini, akitaka kusoma Uislamu njia gani nzuri, inshallah, kwa hizi dakika chache ambazo zimebakia.
Kwanza Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah amesema hivyo katika Qur'ani, inna dina inda Allahi al-Islam, dini ya haki mbele yake ni Uislamu.
Naam. Sahihi.
Lakini kitu kikubwa ambacho nataka nizungumze na wasiokuwa Waislamu ni juu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Kumjua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Wewe si Muislamu, ni Mkristo. Soma Biblia, fungua Biblia. Kuna baadhi ya Wakristo wanapangiwa mpaka mipaka katika kusoma ile Biblia. Yaani mtu anaambiwa kwa wiki utasoma aya fulani, aya fulani, aya fulani. Kila Jumapili utasoma aya fulani, aya fulani. Hawapati nafasi ya kuwa huru kuisoma ile Biblia. Lakini kama Mkristo ataamua kuchukua Biblia na akaisoma Biblia, hawezi kuamini chochote katika kinachonadiwa kwenye Ukristo. Mfano, Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu, lakini imani haitokani na maandiko matakatifu. 8:40 Yohana, Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo kweli. 23:19 Hesabu inasema Mungu si mtu. Kwa Biblia inasema Mungu si mtu na Yesu anasema yeye ni mtu. Sasa wewe kama unapata nafasi ya kuisoma Biblia hauwezi kukubali kuwa Yesu ni Mungu. Lakini pia Wakristo wana maelezo ambayo yanakinzana na mtu ambaye anatumia akili yake kidogo tu. Mfano, Wakristo wote wanaamini kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kuchukua dhambi za ulimwengu. Na mtu akishaamua kumfuata Yesu, yeye hana dhambi tena. Sasa muulize, dhambi ya ulimwengu ni kitu gani? Nataka wewe Mkristo hapa utafakari. Nasema Adamu na Hawa walifanya dhambi, baada ya dhambi ile ikawa kama laana kwao, ndio wakaletwa duniani. Kwa kuna ile dhambi ya asili ambayo kila mwanadamu anairithi kutoka kwa Adamu. Makosa ya Adamu yalikuwa na jalada lake mahakamani, kwamba kwa kosa hilo utazaa kwa uchungu mwanamke, mwanaume utatafuta kwa jasho. Leo ukija ukisema kwamba Yesu amekufa kuondoa ile dhambi, Maana yake athari za ile dhambi inabidi zipotee, zisiwepo tena. Kama Yesu ameondoa ile dhambi, maanake ukiwa Mkristo leo ukimwamini Yesu, inabidi mwanamke asizae kwa uchungu, mwanaume asitafute kwa jasho. Mwanaume bado anatafuta kwa jasho, mwanamke bado anazaa kwa uchungu. Hii Yesu dhambi aliyoifia na ikaobebwa na yeye ni ipi, ikiwa madhara au athari za ile dhambi mnayozungumza kwa Adam bado haya mlokole yanampata, anatafuta kwa jasho, mlokole anazaa kwa uchungu na vitu mfano wa hivyo.
Yaani unapozungumza kuhusu mlokole unakusudia wale wanaosema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wamempokea Yesu, wamekubali damu iliyomwagika pale katika
Lakini walokole ni wale watu ambao wao wameokoka na hawana dhambi.
ambao wanatuona sisi Waislamu ni wenye dhambi.
Sio Waislamu tu, wao wanamuona mpaka Mkatoliki ni wahovyo, Mlutheri ni wahovyo, yani wao ni wao tu ndo wameokoka. Wakati huo huo pia wao wenyewe wanakwenda kinyume na maelezo ya Biblia. Biblia inasema awezaje katika Ayubu 15:14, awezaje mtu kusema ana haki mbele za Mungu ikiwa amezaliwa na mwanamke? Kwa yeyote aliyezaliwa na mwanamke hana haki mbele za Mungu. Kama hiyo itoshi, katika Mathayo 27:19 ukishuka chini kule, baada ya Yesu kutoa ule mfano wa ngamia kupenya katika 19:27, baada ya Yesu kutoa ule mfano wa ngamia kupenya katika tundu ya sindano, sema ni rahisi zaidi tajiri kuingia katika. Wanafunzi wakamuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akajibu akawaambia, kwa wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani, bali kwa Mungu yawezekana.
Hilo haliwezekani.
Sasa hao wanaosema wameokoka wao si wanadamu? Ni wanadamu, na ushaambiwa kwa wanadamu hilo haliwezekani. Lakini pia Bwana Yesu amesema kupitia katika kitabu cha mwanafunzi wake Petero, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo wokovu upo, ila utafunuliwa wakati wa mwisho.
Sahihi. Naam.
Kwa hivyo kama ni Mkristo umeokoka, jisalimishe, njoo katika dini ya haki, njoo katika dini ya Uislamu. Hii ndio ulinganizi wetu, na kauli mbiu ni ile ile, acha madhambi, ingia katika Uislamu ukaipate pepo ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndio tumaini la wito wetu. Tunaitana katika kuielekea pepo, tunaitana katika neema za Allah, tunaitana katika mambo mazuri mazuri.
Naam. Shukran sana, na Mwenyezi Mungu akuzidishie katika wema na akuandike pamoja na wale ambao watakaosoma majina yao kuingia kule Firdaus.
Amin. Firdaus, amin.
Na sisi vile vile Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu za kheri, na katika madhaifu yetu Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu.
Amin.
Na vile vile Sheikh ametoa nasaha kwako wewe ambaye sio Muislamu. Yaani anakuambia jisalimishe usalimike, silimu usalimike. Kivipi usalimike na moto wa Jahannam ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia wale ambao ni wapinzani, ambao wamekataa aya zake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 43 aya 68 kwamba siku hiyo ya mwisho hawatakuwa na hofu wale ambao walikuwa ni Waislamu kamili.
Naam.
Hajasema dini nyingine, amesema wale waliokuwa ni Waislamu kamili ambao waliziamini katika ama waliamini katika aya zake. Kwa hivyo isomeni Qur'ani, usiwe na chuki, fungua akili yako, usijibane, tumia akili yako sawa sawa. Tusitumie akili kama kofia, yani tukubali kuzitumia akili sawa sawa ipasavyo, na Mwenyezi Mungu atuongoze sote na atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Na kwa wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, tunaombea Mwenyezi Mungu warhamu, awafutie madhambi yao na waingize jana.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna.
Na sina la ziada, ilikuwa ni tunapasha tu kidogo. Allah akijalia siku nyingine inshallah tutaweza kuendelea na Sheikh. Najua kuna ratiba nyingi na imefanya tu kumshtukizia, naambia tuseme kidogo kisha uendelee na shughuli zako za kawaida. Mengi zaidi, bofya alama ya subscribe, usahau kuacha comment yako pale, ulike na vile vile kushare video hii ili watu wengi waendelee kupata ujumbe. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah. Shukran, asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mpenzi mtazamaji, nataka nikupe dhahabu, nikupe almasi, nikupe madini yenye thamani kubwa kabisa katika maisha yako. Unajua dunia ya utandawazi inahitaji kukujenga wewe kifikra, inahitaji kukuimarisha wewe kiimani. Na dunia yetu sasa hivi ipo katika mitandao. Dunia yetu sasa hivi ipo katika vyombo vya habari mtandaoni. Unachokiangalia sasa ni straight path, siratal mustaqim, njia iliyonyoka. Hii ni channel Ambayo inapatikana katika YouTube online channel ambayo inakuletea wewe mambo mengi mazuri yatakayokuimarisha imani yako, yatakayofanya imani yako iwe mpya kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tafadhali, vipo vingi vya kutazama mtandaoni, lakini fanya kadiri unavyoweza ujiunge na watazamaji, maelfu ya watazamaji wanaotazama Straight Path au njia iliyonyooka, chaneli ambayo inakuletea mambo yenye manufaa kwa ajili ya dunia yako na akhera yako. Utapataje habari hizi kwa wakati? Tafadhali subscribe, bofya hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabofya hayo utakuwa tayari umejiunga. Ziada unaweza ukabofya na alama ya kengele, almradi kila kitu kitakapokuwa kimepandishwa, basi zile notification unaletewa wewe, almradi usiweze kupitwa na mambo mazuri katika maisha yako.